Yanaendeleaje? Pengine labda kuna mtu ana ushuhuda, Bwana amemtendea maajabu nyumbani na ukatamani umshuhudie Mungu yale uliyokutana nayo, alafu unakosa, kipindi kinakosa. Bwana asifiwe. Kuna mtu ana ushuhuda? Ehe, njoo basi, leta tupeni mic hapa tusikilize ushuhuda. Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kuna kipindi nilianza kuwa naumwa kichwa na kifua, lakini kupitia semina hii, toka semina imeanza, nilimwambia Mungu naomba unipe kibali kazini ili nihudhurie semina hii. Na kweli namshukuru Mungu, nilikuwa nikienda kazini lakini nakaa na bosi wangu namsihi, naomba unipe muda, nitakuwa naenda kanisani, baadaye narudi. Mimi nafanya kazi kule General Tyre. Kuna muhindi mmoja huwa anafanya kazi ya kumpikia na kumfulia nguo. Kwa hiyo namfanyia kazi za ndani. Kufanya kazi na wale watu ni changamoto, lakini semina hii ilivyoanza nilimwambia Mungu naomba ninapoenda kazini ukanipe kibali ili nipate nafasi ya kwenda kulisikiliza neno lako. Nilikuwa nikienda kazini asubuhi namwandalia chai, anaenda kazini namwambia naomba tu masaa mawili niende kanisani. Kuna wakati mwingine alikuwa ananizuia, lakini naendelea kumwambia Mungu. Kwa kweli toka Jumanne sijakosa mpaka siku hii ya leo. Pengine Mungu alipanga kunifungua. Nilikuwa naumwa kichwa na kifua kilikuwa kinanibana sana. Na kuna hali ilianza kunitokea, ikawa ikifika saa 5 usiku nikiwa nimelala, nashituka naanza kuweweseka, kuna kitu kinakuwa kama kinataka kunikaba, yani nahisi kama nakufa kabisa. Kuna muda mwingine nilikuwa nikiweweseka natoka kitandani nakimbia mpaka sebuleni. Nikifika huko nakaa nawaza hivi kweli kumbe nilikuwa nataka kufa. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi ya jana, leo nimelala vizuri sana. Sijaweweseka kabisa, nimelala vizuri. Imefika saa 5 nimelala vizuri mpaka nimeamka asubuhi. Kwa kweli kupitia semina hii namshukuru Mungu amenifungua. Ninaamini Mungu hata ambao wengine bado hawajafunguliwa Mungu atawafungua. Amina.
Asante sana. Kuna mwingine ukatoa, kumbe kulikuwa kuna ushuhuda. Unaweza ukasahau ukaacha, kumbe ulikuwepo. Kwa mazingira yaliyopo. Asante sana, Mungu wa mbinguni akutunze. Naona wa ushuhuda wameisha. Tulipata nafasi ya kuangalia katika masuala ya maisha ya kuwa mawakala wa moto. Tuliangalia kipengele cha kwanza kinachohusiana na masuala ya kuamsha moto ndani kwa ajili ya agizo kuu, lakini bado tukaangalia kipengele cha pili kilichokuwa kinazungumzia swala la kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu, na hayo yote yanalenga kuhusiana na masuala hayo hayo ambayo Roho Mtakatifu anayafanyia kazi katika swala la agizo kuu. Na kipengele cha tatu kilikuwa kinazungumzia habari ya kuondoa vizuizi, unaondoa vizuizi vya kiroho na viondoa, unaruhusu vitu vingine vinafanyika.
Na pia tukaangalia kipengele kingine ambacho kinahusiana na swala la umisheni, kwa maana ya utume, kuishi kwa kusudi la Mungu, kuishi kwa kusudi la Mungu. Kipengele cha 4 hicho tuliweza kupata nafasi ya kukiona kwa namna ambavyo tunaweza kufanya kukamilisha habari ya wakala wa moto. Na baadaye tukaangalia kipengele cha 5 kilichokuwa kinazungumzia habari ya kuongozwa na Roho, kuongozwa na Roho au kumtii Roho Mtakatifu. Kwa mazingira kama yale yaliyokuwepo, tulitafakari hapo mpaka tukafikia kipengele ambacho tulizungumzia habari ya kuongeza ufahamu wa neno la Mungu, kutumia karama yako kwa kumtumikia Mungu. Lakini tulijaribu kuangalia pia kipengele kinachosema jenga maisha yanayowasha moto wa Roho Mtakatifu. Jenga, yatengeneze maisha yanayomruhusu Roho Mtakatifu kukutawala na kukumiliki. Bwana asifiwe. Tengeneza mazingira ya kumruhusu Roho Mtakatifu akutawale, akumiliki. Mshee mfanye kazi pamoja na yeye. Kila mmoja amsikilize mwenzake kwamba Roho Mtakatifu anasema nini na wewe unahitaji nini. Yeye atafanya yale unayotaka na wewe utafanya yale yeye anataka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe unafanya yale Roho Mtakatifu anataka na wewe unafanya yale ambayo Roho Mtakatifu anayataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni nafasi ambazo Roho Mtakatifu hutenda hii kazi kwenye maisha yetu. Ni swala la muhimu kwa mazingira yaliyopo. Lakini kipengele cha 6 kinahusiana na swala la toba na mabadiliko. Maisha haya ni maisha yanayomfanana Kristo. Toba na mabadiliko inaleta matokeo ya maisha ya kufanana na nani? Na Kristo. Si ndio? Yaani mtu anapotubu halafu akaruhusu mabadiliko kwenye maisha yake. Yaani baada ya kutubu, huyu mtu anapomaliza kufanya toba anaruhusu kufanya mabadiliko. Mabadiliko yale yanamfanya huyu mtu sasa kuishi maisha ya kufanana na nani? Na Yesu. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha ya, siku zote za maisha ya Bwana, natamani, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha. Watakatifu tunaweza kufanana naye pale tu tunaporuhusu toba inayoleta mabadiliko. Bwana asifiwe. Kuna toba ya kuwaridhisha watu. Kuna toba ambayo watu wametengeneza kama kanuni za paidi, za mahesabu. Sizungumzii hicho kitu, nazungumzia toba yenye tafsiri ya mabadiliko. Kwa sababu ukienda kwenye tafsiri ya neno toba Neno hili lina tafsiri ni kugeuka. Katekisimu inatufundisha kutubu ni nini. Nasema kutubu ni kuhuzunika kwa ajili ya dhambi na kufanya nini? Na kuziacha. Lakini unapoenda kwenye lugha ya asili ya neno hili unagundua kwamba tendo la toba ni kugeuka. Yaani ulikuwa unaelekea kwenda Shilabela, unakutana na kinachokuambia, unaamua kurudi Hayabuyaga. Tunaelewana eh? Yaani hiyo ndio maana ya toba. Yaani unageuka, unabadilisha mwelekeo. Mola yaseba. Yaani unabadilisha ule mwelekeo. Mola, si tunaelewana watakatifu? Mnaelewa maana ya kugeuka? Unafanya nini? Unageuka. Kama ulikuwa unasafiri kwenda Nzega, nauli ya kwenda Nzega si ni kubwa. Ukigeuka kwenda Nzera, nauli itabaki ile ile, na usafiri utakuwa ni ule ule, na barabara ni ile ile. Si kama unanielewa hapo? Ndio maana ya toba. Yaani unageuka. Ulikuwa unaelekea mahali unageuka. Ndio maana Biblia inasema tazama, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamefanya nini? Yamepita. Yanapitaje? Maana sielekei tena kwenye mwelekeo wake, niko kwenye mwelekeo mwingine. Kwa hiyo maana yake siwezi kukutana nayo. Kwa hayo ndiyo yanayozungumzwa mabadiliko. Sasa mabadiliko yanayozungumzwa ni mfano mzuri nilikueleza jana kuhusiana na Petro. Petro ni mtu mmoja mzuri ambaye anatupatia mfano mzuri sana. Yaani ni mtu mmoja anayetupa mfano mzuri sana katika swala la kugeuka. Wapo na wengine, lakini Petro anaonyesha vizuri. Alikutana na Yesu ziwani, akamwambia ninaomba uniruhusu niingie kwenye kamtumbwi kako hapa niongee na hawa watu. Kwa roho njema tu akamwambia hamna shida, akamsukumia kidogo, akafunga mtumbwi, akaendelea na story. Unaona? Alipomaliza akafurahishwa sana na hako kamoyo. Akamwambia, Bwana, nimefurahi sana. Naomba nikupe ofa, nikubadilishe, badala ya kuvua samaki wewe unavua watu. Bwana asifiwe. Na hiyo siku anampa ofa ya kuvua samaki, ya kuvua watu badala ya samaki. Bado alimpa ofa ya samaki hata siku hiyo. Alimpatia ofa, alikuwa hana mboga ya kwenda nayo nyumbani, akamwambia hebu rudi utupe mwa samaki uone mazingira. Akapata kwanza samaki, alafu ndipo akamwambia peleka mboga nyumbani. Najaribu kufikiria labda hiyo ndio siku walienda na Yesu mpaka nyumbani kwa. Na najaribu kufikiria maeneo anayoishi Petro ni maeneo ambayo yanaishi ni kando kando ya ziwa. Tunaelewana eh? Ni kando kando ya ziwa kama maeneo yalivyo Nungwe ilivyo kando kando karibu na ziwa. Kutoka kwenye eneo ambalo Petro anaishi kwenda ziwani, kwenye hilo ziwa la Galilaya, sio mbali. Kwa hiyo wanaishi kwenye maeneo ya kando kando ya ziwa, kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo hapakuwa mbali, inaonyesha nadhani haijaandikwa kwenye Biblia, lakini najaribu kufikiria kwamba labda ndio hiyo siku ambayo alimkaribisha kwamba sasa bwana, kwa kuwa nimepata na mboga, karibu tukale nyumbani. Ninadhani pengine akaenda na akapafahamu kwa nani? Kwa Petro. Na hakukomea kupafahamu tu, alifahamu hata baadhi ya ndugu wa nani? Wa Petro, akiwemo mkwe. Unaelewa? Akiwemo mama mkwe wa nani? Wa Petro. Alimfahamu. Kwa sababu tunaona baadaye wakati wanaendelea kufanya kazi, walipita siku moja wakamkuta mama mkwe anaumwa. Na rafiki wa Mkwerima akatenda muujiza. Wala yaseba. Tunaelewana hapo? Ulishawahi kwenda ukweni, unapita una rafiki yako ukamtambulisha huyu ndiye mama mkwe.
Ndiye aliyenizalia mtoto mwema mzuri aliyeko nyumbani. Halafu kwa roho nzuri ya rafiki. Unaelewa? Kwa roho nzuri ya rafiki. Mfukoni hapasomi, lakini rafiki kumbe mfukoni panasoma. Anazama mfukoni, anatoa warau Msimbazi 5, halafu anampa mama mkwe rafiki. Hey! Tom. Si unaonaje haya mambo? Ndio maana alifika mahali Petro akasema mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Wewe mtu alishafanya muujiza akamponya mama mkwe, sifa hiyo. Ai! Nyinyi watu. Kwanza na rafiki yako na anakuta mama mkwe kalala na halafu rafiki anamwamua kwa jina, inuka mama, inuka mama yangu. Sijui kama alimshika mkono au sijajua sana. Kama ni mtakama basi alikusanya mikono namna hii kwamba mama, Bwana akuinue. Mama akainuka akawa mzima. Najisikia mzima. Asanteni sana wanangu kuja. Haitoshi, wako njiani wanatembea, ghafla Petro akaingiwa na shetani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mwepesi sana. Sasa kwamba huyu wako karibu sana na huyu, acha nipitie huko. Wanaelewana sana. Huwa ninaviona hivyo vitu. Kama mtu kakijaribu kuonekana kama kako karibu na mchungaji, mtu akipata tu shida anapitishia hapo. Anajua huyu wako karibu na mchungaji atamwambia tu. Kwa na yeye shetani akaona hapa pako sawa hapa. Akachomekea. Alafu rafiki akiwa serious ameangalia mbele akamwambia rudi nyuma shetani, maana unayawaza mambo yasiyokuwa ya nani. Petro akafikiria sana, angetoa hiyo ila rudi nyuma shetani. Lakini anyway, kwa sababu wanapendana basi. Unajua kuna mtu anaweza kukufanyia mazuri kiwango cha kwamba hata akikufanyia mabaya hayawezi kuondoa ule uzuri. Mola yasema. Yes, yani kuna mtu anaweza kukufanyia mazuri siku akifanya mabaya, yale mabaya yake hayawezi kuondoa uzuri. Akasema hamna shida, tuendelee tu. Nakujuaga na wewe unakuaga na mambwembwe yako. Wakaendelea. Ila ameambiwa rudi nyuma shetani. Akaendelea naye. Sana. Kaona kwamba huyu anaanza kuwa mkwara wa kwa anatuambia mara anatuita shetani, kuna siku atatuacha vibaya. Akamuuliza, hebu tuambie bwana, tumeacha vyote. Wewe unajua kabisa na familia kule. Na wakwe wananitegemea. Sasa nimeshaacha, nimekufa. Tunapata nini lakini? Unajua sio kitu cha kujiuliza hicho bwana. Yaani ni moja ya vitu ambavyo viko active, vinaeleweka. Tutapata nini? Mola yasema. Umeacha kwenda kwenye biashara umekuja hapo, utapata nini? Si lazima ujiulize. Lazima ujiulize, sio tu kwamba nilikuwa kwenye semina wiki. Utapata nini? Petro akamuuliza, tutapata nini? Akamjibu rafiki yake vizuri tu kwamba wewe bwana, mara 100 hapa duniani, maana yake hautahitaji ukiwa unaishi hapa. Halafu kisha uzima wa milele. Sio unaelewa hiyo? Akasema hapo sawa, imekubali. Ila walipoendelea maisha yakawa sio, akamwambia Bwana, kwa stori zako zilivyo nimekukubali. Yaani wewe unaanza tena kusema kuna nani anataka kuwa huyo, tunatoka naye huyo. Na alijitahidi, lakini maana alipokuja yule jamaa anakuja kumkamata, alimshika kakata sikio kwanza, salamu kwanza kwamba wewe punguza kelele, alafu akakatupa chini hapo kale kasikio. Yesu akakachukua kale kasikio akakarudisha, akasema sasa nakusaidia, alafu tena uko upande gani sasa, wangu au? Alafu Petro akamgeukia akamwambia, Bwana dogo, hii vita sio ya mapanga hii, rudisha hicho kipanga chako kwenye nani. Kaona sasa huyo amenizofisha, naye msaidia. Ulishawahi kwenda kuamua wagomvi, mke na mume wanagombana, alafu baadaye ngumi zikaanza kukuelekea? Sisi tulishawahi kuamua ugomvi wa mke na mume, hatujaoa kipindi hicho, enzi zile kula alikotutoa Yesu. Kamkuta jamaa wanapigana, alishapiga mke mpaka akatoa jino. Sasa wanapigana hiyo siku na wamekunywa wote. Tulipofika tunawaachanisha, ngumi zikabadilika zikaanza kuhama, tukamdundika ngumi yule jamaa. Tukamdundika ngumi yule jamaa. Mpaka tena mke wake akaanza kutuambia, mkomoraka.
Tukamtundika ngumi. Mpaka yeye mwenyewe akakubali kwamba vipi? Alikuwa amebakiza na kashingi 50. 50 kabisa kale ka noti kale. Kale kekundu zu. Uliwahi kukakuta? Mwalimu wepi? Kale ka 50 kale kekundu kale. Ndio alikuwa anabaki tukatoka nako. Tukatoka nako hapo kana tukaenda nako. Kesho yake alienda kusema kwa wazee wa Nzengo. Sasa lile lizee alilokwenda kuongea nalo lilikuwa limeshachoka kesi zake. Unaona kama kwa Kisukuma sasa. Simama kinuno tuko na watafasiria. Kwa Kisukuma sasa anasema kashinango kapandika batuji. Kumbe na wewe ulipata wa kukupiga. Atakuwa ni wafahamu hao vijana walifanya kazi nzuri sana. Ulishamtesa mno mke wako. Kukaa tena walitakiwa wakupige zaidi kwa sababu wewe nakuona karibu kila kitu kipo. Kwa tukasaidiwa, lakini tulikuwa tunapigwa faini ya mbuzi mbuzi. Kuna mazingira ambayo alikuwepo anajitahidi kusaidia, alafu yule unayemsaidia tena anakugeuka. Kwa mazingira aliyokuwepo. Kamwambia rudisha, jamaa akarudi nyuma sasa. Akamwambia hii haya bwana, jamaa hataki atakusaidia, acha tuone. Wakamkerembesha, ila hakwenda moja kwa moja. Akaendelea kubarama mdogo mdogo, anaangalia, anacheki kwa mbali. Akamfikisha mahali wakawasha kamoto, akasogea na yeye kwenye kamoto. Kajamaa kakamshtukia kama mama, akasema kama huyu naye huyu. Akasema wewe mama, naacha mchongo wa chana na fara wewe. Akaondoka jamaa akajikata akakata sehemu nyingine. Kakamchungulia akasema kama wewe si ni Mgalilaya wewe? Wewe na huyu alikuwa nao huyu. Sema wewe kwanza hata sielewi unachokiongea. Akabadilisha location. Sasa kakaja kamjamaa. Kaonekana kama yeye ni mrefu kenyewe kafupi. Akasema hamna. Wewe hata unamsikia hata kaongelee. Hata kaongelee kake tukasema kwamba hata simjui yule mtu. Hata simuelewi mimi bwana. Chokua akafanya nini? Kokoriko. Kutupa jicho hivi wakakutana. Sulishawahi kukaa maeneo na ex wako akawa sehemu na wewe uko maeneo. Una mchoro kumtafuta kwa nani alafu mnafanya nini? Che. Kila mtu anarudi na katabasamu. Kwa hiyo anamchora, kumbukumbu inakuja jogoo na wika ndo nimemkana mara ya tatu. Anajaribu kurudisha hivi, huyu naye anafanya nini? Na anarudi kumuona anayemkana mara. Sema, jamaa akaona aibu akaenda kusema, mimi mwenye dhambi, akatubu. Nikasema toba ile haikuwa na maana ya kugeuka. Ilikuwa na maana ya aibu. Yaani alikuwa anakiri kumbe kweli uliokuwa unayasema Yesu yalikuwa ya kweli. Haikuwa toba ya kugeuka, hapana. Yaani hiyo ni sawa tu na hizo toba mnazozifanya za kwenu hizi. Kwamba sitarudia, nisamehe bure. Ndio hizo hizo. Ndio hiyo ulifanya na kwamba kwa rafiki nisamehe bure. Sikutegemea kama ningekataa mara tatu. Baadaye akaondoka kabisa na hilo eneo jamaa. Toka kabisa maeneo kwamba basi bwana. Kaenda zake akasema kwamba huyu jamaa si kweli, wasi watambakiza, si tu watamwachia. Haya bwana. Kaanza maisha mengine. Baadaye akaona amehukumiwa, akasema sasa hapo hata kusogea hamna, wanasimama kwa mbali kama hapa na kwenye gorofa la Romani pale. Anaangalia anasema kwamba kawekwa bwana jamaa yetu kaenda. Basi hii imeshaisha, hii ngoma imeisha hii. Jamaa kaondoka, kaenda akaishi zake huko. Baadaye siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anaambiwa dogo, yule mshua ashatoka. Ameshatoka, mimi ndo nakwambia. Acha basi na wewe hamna. Alitoka nduki. Alitoka nduki. Taka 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 taka. Wavua samaki wanakimbia bwana, huwa wanabarama. Kimbia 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 kimbia.
Fika mpaka mle ndani, jamaa kaingia kabisa mpaka ndani mle. Angalia kama kweli hii sanda ndo hii. Sasa jamaa katoka wapi jamaa? Mshua uko wapi? Uko wapi? Jamaa baadaye akaona kama mtu hapo kanamuuliza, vipi unamtafuta nani? Sio unamtafuta Yesu, unamtafutaje mtu alishafufuka wewe? Eh? Wewe nenda kama ulivyoambiwa, utakutana naye huko Galilaya. Jamaa akatoka akasema kwamba hii si kweli bwana. Jamaa ametoka bwana. Hayumo. Akaenda. Lakini akaona hizi issue ndo zimeisha. Wamekaa mahali wanashangaa huyu anatokezea. Kwamba jamani amani iwe kwenu, wasema jamaa wakajihakikisha kuona kwamba ni kweli ni yeye. Lakini sawa bwana. Baadaye jamaa akayeyuka tu. Sema tunahangaika na mzuka huu. Kumbuka alikuwa mzoefu, unajuaga kule ziwani unaweza ukaona meli. Yaani mnaanza kukimbia kuvuka, mnakimbia mnakimbia, halafu ghafla mnashtukia hata hamuoni. Kwamba nini sasa? Sasa alikuwa ameshazoea mauzauza ya ziwani, kwa sababu wewe tunahangaika na mauzauza haya. Ngoja tuendelee na maisha yetu. Jamaa akaenda nyumbani akauliza mke wake, vipi maisha yanaendaje? Mtego yangu ipo eh. Jamaa akaishona mchana, si unajua tunavyozibaga eh. Ile mshono kaziba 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 ikakaa vizuri, jioni weka mzigo hapa, kaingia ziwani. Tega tega na wewe. Tega tega na wewe. Kila anapozubura hamuna samaki. Zubura hakuna samaki. Akasema basi ndo maisha ya kawaida ziwani huwa ni kupata au kukosa. Akarudi. Anakoa anakwenda kufika sasa anike nyavu zake aziweke pale. Jamaa anafika. Swali analomuuliza anamwambia, bwana, tunaweza tukapata samaki kakuchoma hapa bwana. Amekaa kiaina fulani hivi haonekani moja kwa moja yani. Yuko kivingine vingine. Sema, Petro alikuwa na roho nzuri tu tangu mapema. Kumbuka hata kipindi kile kabla hajaitwa kuwa mwanafunzi alikubali kumpa mtumbwi. Si unanielewa eh? Unanielewa? Hii alikubali kumpa nini? Mtungi. Akapanda kwenye mtumbwi na akafanya shughuli zake. Akamwambia sasa bwana, leo bwana kama unavyotuona hakuna lolote leo, tumetoka Kapa. Akamwambia umetoka Kapa eh. Kwa hiyo hakuna hata samaki ya kuchoma hapa, hakuna. Basi rudisha hiyo mitego, nenda katupa. Kulingana na mazingira aliyokuwa amekaa ya kibosi, akamwambia bosi, yani tumekesha, unajua hatujapata chochote, labda kwa kuwa na wewe umesema. Haya bwana, kuna wakati kulikuwa na kangekewa ka Petro, tunakumbuka hata kule alibahatishaga swali. Watu wananisemaje? Jamani, kwa na kangekewa. Watu wananisemaje? Jamani, katokeza akasema na ninyi je? Wewe si ni Kristo mwana wa Mungu? Akasema damu na nyama hazikukufunulia. Kwa hiyo alikuwa na hako kangekewa kakubahatisha. Akabahatika akasema basi boss bwana, haya basi kwa neno lako acha tufanye nini? Acha tutupe. Huo huo muda anasema kwa neno lake, hana maana ya kwamba anaongea na Yesu. Unaelewa? Kwa sababu kumbuka kipindi kile wanavuka wakamuona Yesu anatembea juu ya maji. Alimwambia Yesu, naomba na mimi nikufuate kama ni wewe. Sasa hapa akasema, Bwana mkubwa, kwa neno lako acha nizitupe hizi nyavu. Kweli akarudisha, akavuta kamtumbwi, akarudi ziwani. Katupa nyavu hivi. Sasa samaki walipotoka wengi, muujiza ukafanana na ule. Mnanielewa hapo? Muujiza ukafanana na ule wa zamani ule. Huyu atakuwa Yesu huyu. Maana hata kipindi kile ndo aliniambiaga nirudishe samaki, alafu nikapata masamaki mengi. Sio mtu mwingine, huyu ni Yesu huyu. Jamaa akashtuka. Wanakuja wanakaribia pale, jamaa akajitupa kutoka kwenye mtumbwi. Tunajua watu wa mtumbwi tunaishi na tuchupi tu. Tunaogopaga ile nyavu ile ikikunasa kwenye kanguo unaenda nayo. Kwa hiyo unakuta mara nyingi tunavaa kwa kanyampasira tu. Aliko kwa nako. Jamaa akajitupa kwenye maji akaambia, uondoke kwangu bosi, mimi mwenye dhambi. Sio unaelewa? Ondoka kwangu mimi mwenye nini? Mwenye dhambi. Sasa dhambi zinatoka wapi wakati siku ile alipowika jogoo alitubu? Sio unanielewa hiyo vizuri?
Ndio unielewe ninachotaka kuzungumza kwenye swala la mabadiliko. Akasema sawa. Akamwambia basi naomba unisamehe. Akamwambia nimesha kuelewa, choma samaki tule. Akachoma. Unajua hakuna mtaalamu wa kuchoma samaki. Kuna wasemaga wanaochoma samaki zitani hawezi kulingana na wachoma samaki wa ziwani. Ziwani anaweza kukuchomea samaki kamoto ka ajabu, lakini samaki akaiva huwezi kukubali. Tena mtamu acha hawa mpaka wanawekaga na manini nini ziwa. Kura hakuna hata cha nini, lakini akikuchomea samaki acha wewe. Mpaka Yesu mwenyewe alikuwa anapenda samaki wa kuchoma. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes. Si mara ya kwanza alikuwa anakutana naye alimwambia mchomee samaki. Na siku hiyo anafika pale akamwambia mchomee samaki. Alipenda, alikuwa anajua wale watu wana vipawa. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu anavihitaji. Si unanielewa? Yaani kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kwetu, tunapovitumia inavyotakiwa vinamshawishi Mungu kufanya kazi na sisi. Yaani anavutiwa. Mara yasema. Yes, anavutiwa. Sema haya bwana. Samaki. Wakati wanakula sasa samaki. Unanielewa? Wakati wanakula nini? Samaki. Ndio Petro akaulizwa maswali mangapi? Matatu ya kujirudia. Swali moja lakini likaulizwa mara ngapi? Mara tatu. Hapo ndipo Petro alifanya toba yenye mabadiliko. Hiyo ndiyo siku Petro aligeuka. Umeelewa eh? Yaani hiyo ndiyo siku Petro alipoteza future ya mambo yake. Uzoefu wa kutega nini kila kitu. Yaani hiyo siku ndo aliamua kuacha kila kitu. Yaani hiyo siku ndo Petro alifanya nini? Aligeuka. Maana tangia hapo Petro alienda akakaa ndani mpaka akasubiri kipindi cha Roho Mtakatifu, na akasimama mbele za watu kuhutubia mpaka tunamuona anatimiza alilolisema, niko tayari kufa kwa ajili yako. Kumbe ulikuwa ni unabii ambao alikuwa akiutaja bila yeye kujua, na ndivyo ilivyokuwa kwamba niko tayari kufa pamoja na nani? Na wewe. Na ni kweli alikufa kifo kinachofanana na kifo cha nani? Cha Yesu. Na walipotaka kumuua, kumbukumbu zilirudi. Yaani unajua Mungu bana ana vitu. Hakunaga Mungu wa kufanya vitu vya jana alafu vya leo vikasahaulika vikashindwa kuelewana. Lazima vifahamiane. Kumbukumbu ikarudi. Akasema ninyi watu msiniue, kichwa changu msikiweke juu. Ninyi kichwa changu mimi mweke chini alafu miguu miweke. Unaelewa? Akakumbuka, maana nitakuwa kama Petro sasa. Petro huyu atabadilika, atakuwa Yesu mdogo. Hebu ninyi kichwa cha kwangu kiwe chini alafu mguu ndio iwe wapi? Jamaa wakamuelewa. Akasema mbona jambo dogo tu hilo. Wakaweka miguu wapi? Juu. Alafu kichwa chini. Wakamaliza mchezo. Kama unanielewa? Kwa hiyo hapo ndipo tunamuona Petro anafanya kugeuka. Wala yasema. Mtu mwingine tunayemuona kwenye Biblia aligeuka ni Paulo, akiwa anaenda Dameski na barua ya makuhani kwenda kuwakamata watu wanaojiita wafuasi wa Yesu. Umeelewa eh? Anaenda akakutana na Yesu, akashtukia anaitwa Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Unanielewa vizuri hapo? Akajiuliza nani ananiita tena? Akaona huyu hataki kunielewa vizuri huyu. Ghafla jua likapotea kwenye macho yake. Biblia inasema vikaota vitu kwenye macho huku, vikafunika macho yake yasione. Sijui aliota mtoto wa jicho, sielewi. Akaacha kuona. Sasa sauti inamwambia kwa nini unaniusi? Hawezi kumuona kwa macho sasa. Akamwambia ni mimi Yesu unaye niudhi. Aha. Lakini simama, Nitakufanya uwe utakayefanya kazi kwa mataifa. Sasa kuna mtu nimemwandaa, nenda kasikiliza maelekezo yake. Ni mtu aliyegeuka. Aligeukaje? Maana safari ya kwenda kukamata Wakristo aliachana nayo, akaenda kwa mtu anayekwenda kumpa maelekezo. Tunanielewa? Ninyi watu mwala yasema, si kama mnanielewa ninapozungumza swala la toba, kugeuka. Aliacha, hakurudisha hata hiyo barua kwa wale mitume kwamba nipe basi muda niirudishe hiyo barua, niwarudishie hawa watu barua kwamba nimeachana. Hapana, hakufanya hivyo. Akaenda, mwelekeo ukabadilika. Hakwenda kukamata, badala yake akaenda kwa mtu anayempa maelekezo. Alipofika kwa yule mtu, yule mtu kwanza akamuogopa, lakini Roho Mtakatifu connection ikawepo. Akamwambia huyu mtu ni wa kwangu, mhudumie, mpe maelekezo yafuatayo. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Hakuna mtu ambaye anaweza akaletwa kwako kwa kusudi la Mungu, wewe usitambue kusudi la Mungu. Ndio maana huwa tunapishana na manabii wa nyumbani kwangu mimi hapa. Atakuonyeshaje huyo Roho Mtakatifu wewe alafu mimi asinionyeshe? Ina maana Roho Mtakatifu wa kwako na wa kwangu hawafahamiani. Ndio maana yake. Si unanielewa eh? Ndio maana yake. Kwa sababu kama wanafahamiana, roho yeye yule, kila anachokileta kwako anakileta kwangu. Ukija vinafahamiana. Ninyi watu hebu sikiliza basi. Yohana akiwa kwenye tumbo la mama yake Elizabeti na Yesu akiwa kwenye tumbo la Mariamu walifahamiana. Si unanielewa? Walifahamiana. Yohana alikuwa na roho wa kutangulia, Yesu alikuwa na roho wa kujia nyuma yake. Si unanielewa? Alipomuona tu hivi Yohana akafurahi. Akasema ya kamjaa kaka humo kametulia huko. Kakapiga konfumu. Wakafahamiana. Sasa wewe nabii, Roho Mtakatifu anaongea na wewe, halafu hawezi kuzungumza na mimi, ujumbe unakuja kwangu. Huyo roho bwana hatuelewani. Muulize vizuri kwamba mbona hujaongea na mchungaji wangu? Unamuuliza mbona hamjaongea? Ni lazima, yani connection inakuwepo kwenye hayo mazingira, ni lazima iwepo. Akamweleza, akampa maelekezo, na baada ya kuyapokea yale maelekezo, moyo wa Paulo wa Sauli ulipoamini yale maelekezo ukayapokea, vile vilivyokuwa kwenye macho vikafanya nini? Vikadondoka. Fikira, mipango na maelekezo yote aliyokuwa nayo yakabadilika. Akaingiwa na hofu ya wale aliowaasi, na wao wakawa wamesikia kwamba mliyekuwa mmemtuma ashatugeuka. Unaelewa eh? Amesha tugeuka. Ni mwingine. Wakaanza kumtafuta. Nyumba ya kwanza ile aliyokuwa anaishi waliizingira ile nyumba. Sasa wanajenga tu gorofa, tu gorofa, tu gorofa tunatokuja tutakula kama tusiweze kwa hizo kwa utu tutakwenda na nani utu. Wamejenga utu tu gorofa. Sasa wao kwenye milango wakasubiri kwenye mageti ya tule tu gorofa kwamba lazima atashuka atapita hapa tu, lazima atashuka atapita hapa tu. Walichokifanya wakamweka kwenye kikapu, halafu kikapu kikafungwa kamba, amekaamu hivi, akashushwa mpaka chini. Yaani teknolojia ambayo ilitumika kwa wale watu wale wapelelezi 10 na ngapi? 12. Sio, unanielewa hiyo? Teknolojia ambayo ilitumika kwenye wale wapelelezi 10 na ngapi? 12, iliyofanywa na kahaba Rahabu. Maana aliwashushiaga na yeye dirishani kwa kamba akawashusha.
Hawa wanahangaika kusubiri kwamba wameingia hapa. Kumbe huko wanashuka watu. Umeelewa? Kwa sababu walikuja wanawatafuta, jamani, kuna watu hapo, kuna watu wamefichwa kwa kano, wakafunikwa na magunia. Kwa angalia, hakuna mtu hapa, hakuna mtu. Unajua makahaba waliojiasiri. Ukitaka kufanya mission na kahaba, yani usipate shida. Mchongo unakaaga tu vizuri. Mambo yanaendaga tu vizuri. Kahaba wana story, acha kabisa. Unauliza? Jasiri, wewe unaenda na mtu hata ulijua umekutana nalo tu hapo. Unafahamu je lina kisu au je lilikuwa lichina ngozi? Unakubaliana nalo tu. Unaenda unaaminije? Kwa majasiri wale watu bwana. Kawapokea, akawaraza kule, akawapika mle kama wateja. Wakalaza mle kama wateja. Baadaye akasema kwamba wameshatoka. Sasa wametoka hapo, wametokea njia hii. Yaani akawaelekeza kwamba wale watu waliingia kweli kwangu, lakini baadaye walifanya nini? Walitoka. Na maelezo yao walisema kwamba wanaelekea Butundwe, wanaenda kuvuka boti pale waende Senga. Si unanielewa hapo? Kwa hiyo walipotoka tu hivyo wakatoka tu nshwe, wanawahi kwenda Butundwe, wengine wakatangia kwenda wapi? Senga. Alafu ndo akawaambia jamani, shukeni, pitieni huku Nyantorotoro. Kwa hiyo shukeni umpite Nyantorotoro huku. Kwa hiyo wakashuka wakapita Nyantorotoro. Ndio maana kabla hajawashusha akamwambia jamani, mniapie kama hii nchi Mungu atawapatia mimi nitabaki salama, nimewaponyesha. Yani kwa kweli bwana, makahaba wana akili. Ndio maana Biblia inasema kwamba mnashangaa. Na ndio maana walikuwa wengi. Yesu alipoleta habari walikuwa waelewa. Makahaba wengi sana walikimbia kuokoka kipindi cha huduma ya Yesu. Wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi sana. Na huwa mara nyingi moja ya mazingira ambayo huwa hatuamini kwamba mtu huyu anaweza akaacha, kahaba akiamua kuokoka. Umenielewa? Kahaba akiamua kuokoka ni tofauti na anayejifunza ambaye hakuwa kahaba kuokoka. Muda wote unaweza ukampoteza huyu. Na ndio maana huwa na kasentesi kamoja napenda kuambia mara kwa mara kwamba mtu anayeokoka hajawahi kutenda dhambi ni rahisi kumpoteza. Ni rahisi kumpoteza. Wakatoka. Kwa teknolojia hiyo ndio iliyotumika kumshusha Paulo. Akashuka, akaenda, wanamtafuta. Yaani kazi aliyokuwa anaifanya yeye ya ishe. Yaani maana yake ni kwamba walikuzoea kukuona kwenye kijiwe cha pombe, hawakuoni tena. Lazima wakutafute. Kama wana namba zako za simu, si lazima wakuulize jamani kwamba brother uko wapi? Kipindi kile tukiwa kule duniani tulikuwa na majina tofauti. Wewe ukaitwa John au wewe ukaitwa Mtume, tulikuwa na majina tunaitana Shino, Dudu. Tunaona hakuna majina yako kwamba John, hapana, watakusoma. Tulikuwa tunaitana, wewe unasikia huko Shino, Dudu. Tunajua tu Shino, Dudu, Shino, Yankira. Majina hayo, majina ya mtaani hayo. Lazima wakuite. Anakupiga simu, jamaa uko wapi? Mbona tukuoni? Kijiwe kimeboa hapa bwana. Wanakuuliza. Sio bure kwa mazingira aliyopo. Kwa hiyo tendo la toba, kubadilika, kugeuka, maana yake kuna maeneo unaachana nayo, unayapoteza, unayasahau, hauhitaji kukutana nayo. Yaani unayaacha kabisa, hauhitaji kukutana nayo tena. Hauna matumaini ya kwenda kukutana nayo tena huko. Hapana, unayaacha, unageuka, unaweka mwelekeo mwingine, na ndio mwelekeo ulioelekea kuwepo. Kwa kila alichokuwa anawafanyia wengine mateso, ndivyo yeye pia aliteswa Paulo. Si unaelewa eh? Kwa mazingira ulikuwa ukiwaonea watu wengine, unaonewa wewe. Na huwa ni karama, ndugu zangu, umezoea kuwapiga watu wanaondoka wanalia, halafu ndo wewe unakuwa unafanyishwa. Yaani huwa ni kazi kusahau, unajua kuacha sio mimi nawashangaza. Huwa ni kazi, yani una uwezo kabisa, unajua kwamba haka ninaweza nikakakanya, ninaweza nikakakamata tu hivi, alafu nikakafinyanga finyanga hivi, nikakazabua kofi mpaka kakatema mate, Halafu kasinitafute. Halafu badala yake unakaangalia tu mama, anakaangalia. Unakaangalia tu. Kana kuchezea mpaka shurubu. Kana kuangalia tu. Kuna kapicha kamoja nilikaona kwenye clip. Sijui ilikuwa TikTok, sio alikaweka kwenye magrupu humo. Kwenye kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Ngiri anamchezea Simba, anamwambia nile basi, nile basi. Kana mchezea kale nile basi, nile basi, nile. Hey, jamaa nao sema wewe toka hapa, niko kwenye saumu, utaniharibia saumu yangu bwana. Hey, mimi nimefunga. Yaani haya maisha ni mazuri tu kuyaona kwenye maigizo, lakini kwenye uhalisia, yani kitu ambacho kilikuwa kwenye uwezo wako unaamua kutokuwa na uwezo nacho. Unaelewa? Yaani kitu kilikuwa kwenye uwezo wako unaamua kutokuwa na huo uwezo. Yaani ulikuwa na uwezo wa kumzaba hata kofi, sasa unaamua ile nguvu hiyo inafanya nini? Inaisha. Kwa hiyo kana kufanyia wale watakusiletea mchezo. Acha kuniletea Ukristo Kristo kijinga kijinga hapo. Unakaangalia. Unakaangalia. Kuna siku moja nilitaka kurudi, siku moja. Kuna siku moja nilitaka kurudi nikiwa Chato. Karoho kalirudi kabisa, wasema kwamba hii rahisi dharau. Yaani jamaa walikuwa wanakuja pale kanisani, kulikuwa na mamiti yamekatakatwa yakawekwa pale. Jamaa wanakuja pale kanisani. Wanakuja kila mtu na demu lake. Wanakaa kwenye hiyo miti, wanapiga story kama watu wanaongea ongea. Kumbe jamaa wakimaliza story wanafanya mpaka ngono hapo. Halafu wanamaliza wanatupa kondomu hapo. Siku moja nikashtukia namuona mtoto anapuliza kondomu bwana. Asa nilitaka kurudi. Yaani nilirudi kule kwamba hii dharau hii. Dharau. Baadaye nikapata kaakili ka kitoto. Nikatengeneza manati. Nikatengeneza manati. Unafikiri kijiwe kiliendelea? Kwanza? Wewe. Siku ya kwanza, kumbe tena hiyo siku ya kwanza, hiyo siku naitumia manati, niliyemtandika manati Mkristo wangu. Tandika manati kwenye ile sikio, ta! Kakachanikapo hapa. Hawakujua, yani hakuna aliyemwambia mwenzie kwamba tukimbie huko, kila mtu alikimbia kivyake. Manati tu ndio nilitumia hapo. Sha! Nikamaliza hiyo tatizo likaisha. Nimeona hata kwangu hapo wameanza sasa hivi hapo, kuna hii issue hapo imeshakaa hapo. Sijaanza kutumia manati ile, natumia tu story, nakaa nao naongea, nawaambia hii sio location na ukaa naangalia. Ila nikichoka manati imo, nimeinunua Mwanza shilingi 5,000. Imo ndani mle. Inunua Mwanza shilingi 5,000. Nimeiweka tu. Sasa hivi natumia utu. Unafika unamweleza samahani, location hairuhusu haya masaa. Unajua tuna walinzi hapa, lakini watu wanaongea kwangu pale mpaka saa 7 usiku. Wamepaki pikipiki pale wanaongea tu story, mtu wana tubinti tudogo tudogo tu wako pale. Sema hey, bado natumia ule huo. Unajua Mungu naye anatuchoshaka, anatupunguziaga mno. Angekuwa na chapo kadogo hivi, wangekuwa wameshatoa majibu sasa hivi kwa mazingira yaliyopo. Kwa mabadiliko yanatengeneza kitu kikubwa. Paulo alifika mahali jamaa wanamburuta, wanamtandika, hana neno. Sikuelewa? Wala kwa nini aligeuka akatoka huko? Kumbuka alikuwa na kazi ya kukamata watu. Maana yake uwezo alikuwa nao, si tu wa story. Maana yake alikuwa na uwezo pia wa kumshika mtu na akaeleweka kwamba unaenda wapi. Lakini badala yake yeye ndiyo akawa anashikwa na anaeleweka kwamba wanampeleka wapi. Amewasikiliza tu wale jamaa kwa mazingira. Kwa hiyo kuna swala la mabadiliko. Watakatifu kwenye swala la mabadiliko, toba iletao mabadiliko, kufanana na nani? Na Kristo. Sura elewa. Biblia inasema kwamba alikuwa na utukufu aliuacha, Alijinyenyekeza. Jamaa wakawa wanamufunika macho namna hii, alafu wanamtandika kofi. Alafu wanamuuliza, tabiri nani amekupiga? Anajua aliyempiga, lakini sasa inamsaidia nini? Tayari umeshanipiga kofi. Anawaangalia tu. Jamaa wanamfunika, wanamtemea mate, wanamwambia, nani amekutemea mate? Wewe kama ni mwana wa Mungu jitoe basi. Hata akiwa pale msalabani pale, lile jamaa limoja likamwambia, sasa wewe ulikuwa unafanya mpaka na miujiza, unaponya na wengine, jitoepo basi hapo tutoe na sisi sasa. Kale kamoja kakashtuka, akasema hapana, na wewe umeongea mshua, sio inawezekana. Unajua huyu bwana umemuonea huyu. Huyu bwana amemuonea, sisi tunakula haki yetu kabisa, ila huyu wanamuonea tu, hana lolote. Bosi, nikumbuke basi kwenye hao maisha uliokuwa unatuhubiria. Kakapata muujiza jamaa hapa. Kwa hiyo ni kugeuka, yaani unabadilisha mwelekeo uliokuwa nao, unaingia kwenye mwelekeo mwingine. Sio, unaelewa? Unabadilisha, unaweka mwelekeo mwingine. Kwa kila kilichokuwepo unaachana nacho, unaachana nacho, unabadilisha kwa mazingira, yaani unabadilisha kabisa. Ulishawaona Wasukuma wanapoleta mganga mpya kwenye nyumba, huwa wanabadilisha mpaka njia. Umeelewa hilo? Wanabadilisha mpaka njia. Eneo la kwanza wanalobadilisha ni eneo la kuwashia moto, kikome. Huwa panabadilishwa, wanawasha moto mpya wa kupekecha. Hivi waganga wana story, anakuwashia moto mpya zima kabisa ule mwingine wote, na madawa dawa ameweka madawa humo, huko anaimba na nyimbo, anazima nzima, anamwaga maji maji maji, anamaliza, anapazoa kila kitu, naambiwa unatoa ndani, mnatoa kila kitu, mnatoa, mnafunika kila kitu, mnamaliza, mnaweka mafiga mapya. Na nje sehemu atakapokwenda kupekechea moto, hapo ndo kikome kinaanzia, moto mpya wa kupekecha hivi, pekecha. Na njia kama mlikuwa mmezoea kuepa hapa, anapanda katani, anaweka mamiba, anatengeneza njia. Mnaamka tu asubuhi mnakuta njia nyingi. Pitia pale. Ndo unaenda, ilishatengenezwa njia nyingine, unaenda umetengeneza. Wanafanya vitu kama vile, maana kuna kitu kipya kimeingia. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya toba unafanya mabadiliko, mama, baba, unafanya mabadiliko, na hii ndiyo kazi. Na unapokiacha kimoja, Mungu anakutokezea kitu kingine. Mungu hawezi kukupa vitu kabla haujaviacha vya zamani. Hawezi. Yaani lazima uwe mtupu ndipo upewe. Yaani kabla hujaacha haupati. Acha ili upewe. Sasa tunalazimishwa kupewa na hivi vingine vikiwepo. Nipe kwanza. Nikupe kwanza wapi? Achana kwanza nayo kwa mazingira yanayokuwepo. Kwa mabadiliko huanzia na kufanywa mpya nia ya ndani. Ukisoma Warumi sura ya pili, Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Umeelewa eh? Nia ya ndani. Mabadiliko yanaanza kufanyika upya kwa kubadilisha ile nia ya wapi? Ya ndani. Yale mawazo ya ndani yanabadilika, unayaondoa, unayahamisha. Mawazo ya ndani yanafanya nini? Unayahamisha. Panasemaje huo mstari wa pili?
Mstari wa pili unasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema.
Nia, mawazo, fikira, ili mjue mapenzi ya nani. Unabadilisha nia, kale kawazo kani unavyowaza, una nia nini? Naanza kutia nia. Hiyo nia hiyo ndo inatafutwa kwanza, inaanza kutengeneza mabadiliko. Ishia tu hapo. Bwana asifiwe. Nia inahitajika kuwepo, inaonekana kwenye mazingira, lakini pia Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya mabadiliko. Ukiachana na Roho Mtakatifu hauwezi kuyakabilisha hayo mabadiliko. Nguvu ya kufanya mabadiliko Iko na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni lazima uruhusu Roho Mtakatifu ili kutengeneza mabadiliko. Wakorinto ya pili sura ya 3 na mstari wa 18. Hebu nisomee hapo inasemaje? Wakorinto ya pili sura ya 3 mstari wa 18.
Neno la Mungu linasema, lakini sisi sote
Lakini sisi sote
kwa uso usiotiwa utaji
kwa uso usiotiwa utaji
tukiurudisha utukufu wa Bwana,
tunarudisha utukufu wa Bwana.
kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu.
Ndiyo. Asante sana. Watakatifu, kinachokuwepo unajiona ukienda kwenye kioo, anayeonekana kwenye kioo si ndo wewe. Bwana asifiwe. Anayeonekana kwenye kioo ni mwingine. Akitokea mwingine si unageuka. Kwamba nani? Unataka kwenye kioo utokee wewe. Hicho ndicho ambacho kinaelezwa kwenye maisha, kwenye masuala ya mabadiliko. Unapoiruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu kuingia kwenye maisha yako, maana yake inakukopi kutoka huku, halafu inaenda kukulinganisha, kukufananisha, yani unaonekana wewe pamoja na Kristo, mnalingana. So unaelewa eh? Mnalingana. Lakini haitoshi. Mabadiliko yanahusianishwa na uponyaji wa ndani. Bwana asifiwe. Mabadiliko yanahusianishwa na uponyaji wa wapi? Wa ndani. Wakati unafanya mabadiliko, kuna mambo ambayo yataacha makovu, yanaacha maumivu, yanaacha mateso. Sasa unapofanya mabadiliko, lazima haya mabadiliko yatengeneze uponyaji wa ndani. Ndani humo, uponyaji wa ndani humo ndani papone. Na hakuna kazi ngumu kama kupaponya ndani. Wanaweza kuwa wanakuona watu nasinzia tu. Sinzia tu. Umekuja kwenye hata kama kuja sinzia tu. Ndani kuna vitu vinazungumza. Unaelewa eh? Ndio maana unaweza kumkuta mtu anafika mahali mara anakataa. Yaani mikono inaonyesha kama kuna kitu fulani ana, au wakati mwingine unaweza kukuta ile sauti ya ndani hiyo inafika mahali inakuwa toho. Antoka tu mihano na tutunya kuna nemi yani mimi siwezi kukubaliana na haya mambo. Yaani mimi kama uko peke yako na haujui kama huo mtu anaongea kwa sauti, ila watu wanakusema kama anaongea na nani? Hamna. Kale ka sauti kale ka ndani kale kamekuwa kametokezea nje. Sasa unakata hamna. Siwezi kudharauliwa hivyo. Hamna. Yaani hapana, pata chimbika. Unaongea peke yako. Hakuna mtu mwingine unayeongea naye hapo. Alafu baadaye unashtuka unasema unaangalia na huko hapo wamenisikia au wamekusikia? Ndio. Wamekusikia. Kwa ni lazima uruhusu kutengeneza uponyaji wa ndani kwenye maisha yako, kwamba mara nyingi tunabeba maumivu moyoni mwetu, huenda yanatokana na maneno ya kuumiza, kukataliwa, makosa ya zamani au mambo magumu tuliyoyapitia. Maumivu haya ya ndani yanaweza kutuzuia kukua kiroho, lakini kuna habari njema. Mungu anaona maumivu yako na anataka kukuponya. Bwana asifiwe. Haleluya. Uponyaji hautokei mara moja, unahitaji muda. Wakati mwingine hutokea tunapoomba, kuzungumza na mchungaji, kupitia vipindi vya ushauri au kushirikiana na marafiki tunayewaamini, kuwepo katika mahali salama penye upendo kama kanisa au kundi dogo kwa ajili ya kukusaidia. Usiogope kuomba msaada au kuzungumza kuhusu maumivu yako. Mungu anaweza kutumia nyakati hizo za ukweli kuleta uponyaji moyoni mwako. Tunamruhusu atuponye, tunakuwa imara zaidi Tunapomkaribia zaidi, hana haja ya kubeba uchungu huo peke yako. Mungu yupo pamoja nawe, tayari kukuponya na kukuendeleza. Bwana asifiwe. Ni kweli wakati mwingine kweli unakuja na changamoto, halafu tena unakuja unaangukia kwa mtu unayemweleza, naye kumbe ni mapepe tu. Baada ya kumweleza hiyo siku, umemaliza tu kumweleza, kanisa zima linajua kwamba umeachwa. Sasa anaroro wewe lilisha mkimbia li mwanaume limeoa mwanamke mwingine limerudi kahama. Yaani tayari taarifa zimeshaeleweka. Unashtukia wengine wanajifanya wema, wanaanza na kukupa pole pole mama. Yaani unajua wanaume hawa, unajiuliza huyu amejuaje? Yaani unaisha kuwa basi umesha kwa yani. Mwisho sasa na mahubiri na yenyewe unaanza kuyaona ni yale yale tu. Mwisho unaamua kurudi wapi? Nyumbani. Ndio maana huwa nawaambia watu, ukimuona mtu kajinyonga usiwahi mapema kumhukumu. Usiwahi mapema. Mbona tuko tu? Kuna mtu amejiua juzi tu, na kosa la kujiua, amesomesha mwanamke, amemsomesha. Kwa nia, na tena bahati, tena jambo la ajabu ambalo linasikitisha, wote familia za maskini na wote hawakupata ile nafasi ya kusomeshwa. Sasa mmoja akajitosa kumsomesha mwenzie, maana kusoma wawili hawawezi. Umeelewa? Kwa hiyo akaanza kupiga kazi, kulima bustani, kufanya nini, akapata fedha kumsomesha mpaka akamaliza chuo, akapata kadigrii kake ka jamii. Amekamaliza hako kadigrii ka jamii, akapata kazi kwenye shirika moja. Huko huko kwenye shirika ameenda kutumbukia tu ndwi, kapata mchumba. Kwa mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Hey! Huko ameambiwa basi nishamaliza, naenda kuripoti kazini, baada ya hapo uje nyumbani sasa ufanye nini? Ujitambulishe. Hivyo tena Hajakaa vizuri, amejiandaa, ameshona na kakaunda suti, kakwenda kujitambulisha, anapewa nyepesi nyepesi zinazoonyesha kwamba si ndoa ya mchumba wako iko Jumamosi. Akapiga sasa hayo mahesabu ya huo muda wote huo, akakosa mtu wa kuongea naye, akakosa mtu wa kumwambia. Alichoamua kufanya, akaamua tu, hapa hakuna kitu kinachobaki, hapa ni kufa tu, sina muda, nimewekeza kiasi hicho alafu bado nafanya, nitapata mwanamke wapi mwenye akili sasa mwingine? Akaamua kujiua kwa mazingira hayo. Siku huyu anafunga ndoa, umeelewa eh? Huyu anafunga ndoa, huyu anatafutwa haonekani. Huyu anamaliza, anagabuka kutoka kanisani, wanamaliza sherehe, huyu anaonwa kwenye mwembe amening'inia, na ujumbe ukakutwa ameorodhesha mpaka hela zote za matumizi alizokuwa anatoa. Jamaa alikuwa anaandika kuanzia hela ya kwanza aliyoanza kumpa, huduma alizokuwa anatoa na ahadi walizokuwa nazo na nini, na tarehe 6 mwezi wa 3, tarehe 6 mwezi wa 3 saa 3 usiku tuliongea hivi, anaongea zile pointi zilizoweka, ameweka ameandika, ameweka ameandika, ameweka ameandika. Alafu mwishoni akamaliza sasa kutaja jina la huyo mrembo, anasema ninakutakia maisha mema. Kwa nini? Ndicho hiki ninachokizungumza. Unapopata majeraha ya ndani, ukikosa watu wa kukuponya, unapaswa kumpa Mungu nafasi. Mungu anaweza kutumia watu, Mungu anaweza kufanya kazi mwenyewe. Unaelewa? Akafanya nini? Akakuponya. Yaani bila shida kabisa unapofikiria.
Kwa hiyo ili tutengeneze mabadiliko yanayohitajika kuwepo, mama, ni lazima tushughulikie kuponya majeraha yaliyomo ndani, yapone. Unajua kuna wakati badala ya kuomba unalia. Na unalia tu kabisa, sio kwamba unazungumza kitu chochote mbele za Bwana. Unalia tu kwa mazingira yanawezekana kwa. Kwa hiyo kuna vitu vinakuwepo, na unaweza ukaamua kumwendea mtu unayemwendea naye ndo akawa kibwebwe cha ajabu, sasa ndo kikaongeza utamu ukawa mbaya zaidi. Kwa unatakiwa kuwa makini, Roho Mtakatifu akuongoze nani anaweza kuwepo. Na ndio maana tunahitaji kanisani tuwe na watu waliobadilika, waliogeuzwa, wenye uwezo wa kuponya mioyo na maisha ya nani? Ya watu. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? O, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo wewe, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Kama siyo wewe Bwana,
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
na
Kama si wewe ningekuwa wapi mimi? Kama si wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema